Bana, pesa ni mzuri ba. Pesa ni kitu mzuri, my friends ba. Tafuteni pesa bwana. Ai.
Congratulations, Charlene.
Unajua lazima ni wish Charlene Ruto congratulations. Unapata hiyo point?
Si umesikia huyo kijana anaoa msichana ya President Charlene Ruto? Si umesikia pia?
Congratulations, Charlene. Hii historia ya Charlene imefanya nianze kujiuliza hii concept ya dowry inakwaga kila mtu ama inakwaga masafara? Najaribu tu kujua juu huyu mse anaoa Charlene, huyu mse ni nini anaweza peleka kwa kina Charlene mpaka waseme yenyewe mahari imeletwa? Sababu kama ni ng'ombe, president post ng'ombe kila weekend. Hata jana alipost ng'ombe. In fact jana alikuwa mpaka na ingine imezaliwa fresh. So unampelekea ng'ombe ngapi zenye haziko pale? Unajua hizi ni zile sherehe unakuwaga na squad yako, mko na ng'ombe kama 15, mnafika kwa gate mnasikia wamechinja ng'ombe 60 za kukula na nyinyi mmeleta 15. Hizi ni sherehe zingine, yani unafaa kuwa ready for everything. Na I hope mmeona wase mnaenda, wase wote wanaona hii sherehe. I hope mmeona hakuna mtu amebeba zawadi ya kitanda akienda Kilgoris. Hizi mazawadi bulk bulk hizo ni za shida. Hakuna mtu amebeba fridge sababu chopa haitoshe, hakuna fridge inabebwa kwa chopa. Na Daddy Owen, Daddy Owen, hey. Hey, bona bona bona, hey.
Unajua lazima ni wish Charlene Ruto congratulations. Unapata hiyo point? Tuko na shida na babako, si wewe. So hii step umemake lazima we are happy for you. Sijui uko napata hiyo point. We are happy for you. Hizi ni vitu almost kila mtu anaweza taka ku experience. So tuna wish that as you tap in it, ikuwe ni kitu italeta happiness in your life and even in your family. Shida yetu tu ni babako, na tena ni shida political, si personal, ni shida political. Hiyo kiti tu ndio tunataka atoke, atoke kwa hiyo kiti, tupe mtu mwingine. Lakini as for you, we wish you well kabisa, hata tunakupenda in fact. All the best mrembo. Shida yetu tu ni babako.
Si umesikia huyo kijana anaoa msichana ya President Charlene Ruto? Si umesikia pia yeye ni mdosi? Pia yeye ni tajiri kule Tanzania, yeye pia ni tajiri. Si unaona pesa inaenda kwa pesa. Eh? Pesa inaenda kwa pesa. Wewe kitu uko nayo ni suruali ya chwani, wig chafu, kucha ndefu za bure, na uko demand zako ni hiha. Oh, I need a rich man. I need a rich man. Kitu uko nayo, you have nothing. And you want to attract wealth. Ibro ritu mitika meru. Tafuta rika yako, size yako, class yako, mtafute hiyo wealth unataka pamoja. Kama uwezi, ibro ritu minembulu. Ibro utangoja. Ati ama princess, princess wa nani?
Yaani hata harusi watu wasiende. What's up everybody? Your guy the top is in the building. So harusi watu wasiende sasa. Umeenda tu harusi. Labda ni njaa imekupeleka, labda ni urafiki, labda ni kazi, labda we ni MC, DJ, dancer, whatever, ama we tu ni guest umeinvitiwa kama ni aje kuja kwa harusi. Umeenda tu kwa harusi, koito tu. Watu sasa, oh, matraita. Nini sasa mtu asiende kwa harusi? Wewe ngoja uone watu wameenda kwa hii harusi sasa. Wakenya wanataka kuanza kuangalia hii akiwa Kenya. Wacha nisiseme. Having a beautiful day at the course. I'm playing really well today. Hey, harusi. Harusi tunayo hatuna. Wenye wivu waje.
Watanzania. Watanzania. Mumeamua ni hivyo. Tulikuwa tunadhani ni jokes, kumbe mulikuwa serious. Imagine Charlene wetu ashaenda.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Imagine. Saa hii jumuiya ya mtiririko wataanza kutiririka Kenya sasa. Huyu ni kijana kutoka Tanzania, huyu amepita nayo. Imagine. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Bana, pesa ni mzuri ba. Pesa ni kitu mzuri my friends ba. Tafuteni pesa bwana. Ai. Mumeona hiyo parking lot ya huko Kilgoris mali Madam Charlene Ruto anafanyia Koito and Shaik ceremony, eh? Inaitwa traditional engagement ceremony, eh? My friend, pale mambo pale ni mali unaulizwa, are you going by road bwana, eh? Are you going by road bwana, eh? Mambo imechemka, lakini congratulations my sister Charlene Ruto. Najua kuna watu hapo kwa comment section watakuwa wanaleta ujinga yao, wananiuliza kama mbona sitakuwa wataniuliza mbona sijakuwa invited. Kwani sijafika huko? Buda, wacha niklapie wenzangu before time yangu ya kuklapiwa ifike. Hiyo ni principle kwa hii maisha, una clap for others until it's your time, eh? Sijaenda, sijainvitiwa. Lakini I'm happy for her bwana. Bwana. Sasa tunangoja ya Winnie Odinga. Winnie Odinga, changamka ba, changamka, masaa ni mbaya. Winnie Odinga, eh? Congratulations Charlene Ruto. Sasa next ni Winnie Odinga. Eh? Ai bwana, hiyo parking lot bwana. Wow. Tutafuteni pesa bwana. Pesa ni kitu mzuri my friend bwana. Ai ai. Congratulations Charlene Ruto bwana.
Breaking news. Yes, today our first daughter, Madam Charlene Ruto, is holding something in Kilgoris, something called the Koito ceremony. I don't know if it's the introduction ceremony or what, but our first daughter Charlene Ruto amepata mtu kutoka Tanzania. He's an entrepreneur, ladies and gentlemen. Huyu jamaa nimeangalia rekodi yake, he's one great youth. Huyu jamaa amewin awards mingi sana, mara ya kutengeneza nini. He was given some award by the queen at a very very young age. So Isaiah Yunke is the best deal for Charlene Ruto. Kama sisi vijana wadogo tunataka kugrow, tunafaa kukuwa na partners wenye pia wanafikiria mbele, sio hawa slay queens wenye tunaona hawa kwa hizi universities hapa. You know, Kenyans used to say, "Oh Charlene, oh Charlene." They used to talk. Ona, mdosi donga la madonga, somebody with a sharp brain ndiye amepatana na Charlene Ruto. Wewe naye unangoja kuenda kwa bar kupatana na Kinuthia, upatane na Omondi hapo na iPhone zake fake, akudanganye Onyango hapo venye anakupenda. So our young people, ile marriage unaingia pia tafuta at least mtu mtasaidiana na yeye, sio hawa slay queens mwenye sahii mnaona kwa street, they are all over, all right, left and center, eh? So anyway, congratulations Charlene Ruto. We wish you all the best in your new journey. Hata sisi vijana wadogo sasa we are motivated. Mimi kama Secretary General wa Euro, I will now get somebody also niweke yeye na tukae na yeye. And young people sahi, hata President Ruto aliwaambia tutafute mabibi majamaa, tutafute mabwana majamaa. Juu we are losing it. Ile design watu wanafanya vitu tabia mbaya hapa tunajiita Gen Z. We call it a flex. It's not a flex anymore. Let us stand up and let us work. Anyway, as Team Euro, Madam Charlene Euro, Madam Charlene Ruto, we wish you all the best. Our sister, we love you, tunakupenda sana. Na kwa ndugu yetu wa Isaya, tunakupatia huyu mtoto wetu na roho moja. Tafadhali kaketu mtunze, mtunze, tunampenda sana, tunawapenda hawa. Hii ndio familia yetu na tunawapenda sana. Two term.